Mbele yetu tuna mumathil ya kuwa ni maiti na tunahitaji kumwosha maiti wetu. Kwenye kumwosha maiti huyu tuna maji matatu. Tuna maji ambayo ni mau asidr, maji yanayochanganywa na mkunazi. Huu ni mkunazi, yanachanganywa maji haya kwa mkunazi. Maji haya yanaitwa ni mau sidr, mau asidr. Maji ya kwanza yanayoshwa nayo maiti yanaitwa mau asidr, maji yanayochanganywa na mkunazi. Baada ya kumaliza maji ya sidr, yanafata maji ya kafur. Changanya kidogo. Maji ya kafur. Maji ya pili ni maji ya kafur. Karafuu maiti inaitwa karafuu maiti. Maji ya tatu ni maji almaul khalis, maul khalis, maji masafi ambayo hayajachanganywa na kitu chochote kile. Kabla ya kuanza kutumia haya maji matatu, lazima tuangalie maiti wetu. Je, ana najasa, ana najis au hana najisi yoyote? Kama maiti atakuwa wakati akifa alitoka damu masikioni au puani au sehemu yoyote ile akawa ana damu, tunachukua maji mengine ya kawaida. Kabla ya kuanza kutumia haya maji, tunaanza kumsafisha maiti, kumwondoa najasati zote alizonazo. Kama atakuwa alikuwa na mkojo, tunamsafisha kwa maji tofauti na haya maji matatu. Baada ya kumsafisha, Sheikh, maiti wetu ana damu hii hapa, moshi hapo alipo, muondoe eneo hilo la najisi, limemalizika, tosha. Ana najisi nyingine hapa mkononi, ioshe najisi hiyo, sawa, inatosha. Endapo itakuwa maiti wetu ana najisi mwili mzima, kwa maana ametoka na damu kwa yule aliyopata ajali mathalan, ametoka na damu mwilini, mwili umeenea damu, au ametoka na mkojo umeenea mwili mzima. Kabla ya kutumia hizi aghasali tatu, cha kwanza anachofanyiwa ni kutwaharishwa mwili uwe twahara, ziondolewe najisi zote. Baada ya kuondoa najisi zote, maiti wetu amekuwa ni msafi. Sasa hivi tunaanza kumuosha kwa mau asidr, maji yaliyochanganywa na mkunazi. Sheikh, khudh alma. Hii ndio maji alkafur, mau asidr. Maji haya kwenye kumosha maiti, maiti tunamgawa makundi matatu. Kwenye kumosha mwili wake tunagawa makundi matatu. Kundi la kwanza la mwili wake ni kichwa na shingo. Kichwa na shingo. Sheikh, muoshe kichwa na shingo. Shingo Sheikh. Unahakikisha maeneo yote ya mwili, maeneo yote ya kichwa na shingo yamepata maji. Ahsantum. Mpaka hapo tunakuwa tumemaliza sehemu ya kwanza ya kuosha kichwa cha maiti pamoja na shingo yake. Baada ya kumaliza kumosha maiti kichwa na shingo, tunamuosha upande wake wa kulia wote. Tunamuosha upande wake wa kulia wote. Sheikh Mayu Said Jafar Saidu, lazima eneo lote lipate maji. Wasil, wasil, wasil. Wasil. Anapoosha hivyo, uhakikishe sehemu ya mwili, nusu ya kitovu na nusu ya sehemu zake za siri zinaenda na upande wa kulia na nusu nyingine inakuja kwenda na upande wa kushoto. Shekhe ashapata maji upande wa mbele, mgeuze.
Tunamgeuza maiti kuhakikisha na sehemu za mgongoni anapata maji. Mpaka hapo tumemaliza upande wa kulia. Sheikh, tuna sehemu hapa inaonekana bado haijapata maji. Kwa hiyo nusu yanatosha, yanatosha. Tunasema kwenye kuosha upande wa kulia, hatucheki tu kwenye darasa. Kwenye kuosha sehemu ya kulia lazima ichukue nusu ya sehemu yake ya siri. Nusu nyingine inaenda na upande wa kushoto. Tunaangalia maeneo yote ya maiti yameenea maji. Sheikh, malizia upande wa tatu wa kumosha maiti yetu. Upande wa tatu ni upande wa kushoto. Tunamosha maiti upande wa kushoto. Mgeuze side huu. Tunamgeuza maiti kuhakikisha maji yameenea maeneo yote ya mwili. Kwa mwili mzima umepata maji. Asante, asante. Mpaka hapo tunakuwa tayari tumeshamaliza kumosha maiti wetu kwa maji ya kwanza yanayojulikana kwa mau asidir, maji yanayochanganywa na mkunazi. Baada ya kumaliza, tunafata kumosha maiti wetu kwa maji ya pili yanayojulikana kwa maul kafur, maji yanayochanganywa na karafuu maiti. Maji yanayochanganywa na karafuu maiti. Kama tulivyomuosha kwa maji ya kwanza kwa kuanza kichwa na shingo na upande wa kulia kisha upande wa kushoto, hivyo hivyo ndivyo tutakavyofanya kwa mau al-kafur. Sheikh, tafadhal. Tunaanza kichwa pamoja na shingo. Unahakikisha vyote vimepata maji, vyote vimefikwa na maji. Asante. Baada ya kumaliza kumosha kichwa na shingo, tunahamia upande wa kulia. Mgeuze. Tunahakikisha maji ya kafur yameenea maeneo yote ya mwili. Hakuna eneo hata moja ambalo halijafikwa na maul al-kafur. Asante, asante. Baada ya kumaliza upande wa kulia, tunamalizia upande wa kushoto. Tunamwosha maiti wetu wa kumalizia upande wa kushoto. Mgeuze. Asante. Baada ya kumaliza kumosha maiti wetu kwa mau al-kafur, yanafata ni maji masafi, maji ambayo hayajaguswa na chochote, maji yanayomsafisha yanaitwa maul khalis au almau tahir, maji ambayo hayajachanganywa na kitu. Tunaanza vile vile kama tulivyofanya kwa yale maji mengine mawili kwa kuosha kichwa na shingo. Tafadhali Sheikh. Baada ya kumaliza kichwa na shingo, tunahamia upande wa kulia. Tunamuosha maiti wetu upande wa kulia bilmail alkhalis.
Tunahakikisha kila eneo la mwili limepatwa na yale maji. Tunahakikisha kila eneo la mwili limepatwa na yale maji pamoja na kumgeuza. Baada ya kumaliza upande wa kulia, tunahamia upande wa kushoto na kumalizia. Geuze. Ahsantum. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwinueni muhamisheni huko. Mwinue tumhamishie huko. Sheikh tal irfau. Sheikh tal tusaid. Mwekeni huko juu. Asante. Weka nguo zake vizuri. Inua nguo, weka nguo yake hapo. Inua, inua hapo. Asante, asante. Asante. Hapa maiti wetu ashakuwa ni twahir, amekuwa ni mtwaharifu, ashatwaharika kila kitu. Baada ya kumalizika kumosha maiti wetu na tayari ashatwaharika, tutajiandaa na sanda tuweze kumvisha maiti wetu sanda na kwenda kumvisha. Kabla ya kumvisha sanda, huyu maiti tumemwosha kwa aghsali tatu, kwa maji matatu. Tunapochanganya mau sidr na mau kafur, lazima yasije kapitiliza. Tuweke kafur kidogo, isije ikapelekea maji kuwa ni mudhafu, ikaonekana ni maji sio khalis, yabaki kwenye uhalisia. Kwa maana lazima uweke kafur kidogo na sidr kidogo, ili kubakiza maji yasije kawa ni mudhafu. Mau mudhaf ni maji ambayo yameshatoka kwenye uhalisia. Kwa hiyo lazima tulinde haya maji mawili yabaki kwenye uhalisia wake tunapomuosha. Baada ya kumaliza kumuosha maiti wetu, Sheikh Nati Bisanda, sanda iko wapi? Unampaka nini saizi? Unampaka saizi? Baadaye tumpake ghasilu al'an.